Tunang'oa nanga kirasmi na kwanza tunaelekea kule Israel kuhusu swala la urembo na uzito. Hivi majuzi warembo wanene walijitokeza kwa mashindano ya urembo, hasa wale wenye viungo. Wanawake hao walionengua viuno kwa madaha na tabasamu inayoweza kumrudisha nyoka pangoni kwa kuridhika, walikutana katika mji wa Beersheba kusini mwa Israel. Kigezo muhimu cha kushiriki kilikuwa uzito wa kati ya kilo 80 hadi 110. Kumbuka, gunia la mahindi ni takriban kilo 90. Mashindano hayo yaliyoadhimisha miaka 15 yaliwavutia watu wengi. Mwandalizi wa mashindano hayo Esterika Nagid alisema uzuri hautegemei uzito wa mwili bali ni ujasiri wa kujiamini kifikra. Mshindi wa mashindano hayo Tanya Veiman alituzwa pete ya almasi na atasafiri kwa raha zake. Maudhui ya mashindano hayo bila shaka ni kuwa kama una wingi wa viungo usiwe mchache wa furaha, eti haupendeki, unapendeza. Na katika ulimwengu wa wanyama kule Ecuador, katika mbuga ya wanyama ya Galapagos, kuna kobe mzee wa miaka 90 ambaye ni wa pekee katika familia ya kobe wakubwa. Tabia yake haijawafurahisha wanaomlinda kwa sababu anapuuza majukumu yake ya kuendeleza kizazi. Sasa analetewa vibinti vya kobe angalau ashawishike. Kobe huyo aitwaye Lonesome George anaonekana hajapinga mkakati huo. Aghalabu anatoa shingo kwa kuchangamka. Kumbuka, kimya cha kobe ni katika hali ya kutunga sheria, kumaanisha kwamba palipo mzee hapata haribika neno. Kwa hivyo kimya cha kobe mzee nadhani ni utulivu wa kutunga sheria. Hatimaye, kabla ya kutia nanga, tunafika Pakistan. Nyani ambaye bila shaka haoni kundule amekuwa mtaalamu wa kufuata maagizo.
Video बना रही हूँ।
Amepewa jina la nyani mjanja tena mjeuri. Mfugaji wake anapata pesa na anamlisha na kumuosha kila jioni. Nyani huyo amebandikwa jina la nyani gaidi. Anajua kushika bunduki na anatambua pia kukwepa risasi. Tafadhali watoto wasimuige nyani mjanja. Peter Moss, makala ya Vioja na Viroja, KTN leo Jumapili.